Dada yangu Christina Shusho, habari ya Jumaa?
Nzuri sana, shukuru Mungu.
Mungu ni mwema kabisa.
Amen, amen.
Yeah. Juzi ulifanya event kubwa kabisa pale Mlimani City. Kwanza hongera sana, ilienda vizuri kabisa, lakini duka la nyumba ambalo lilizinduliwa rasmi na tukaambiwa kwamba Manzese ndio sehemu ambayo utekelezaji wa mradi huu unakwenda kuanza.
Amen, amen. Yeah. Yeah.
Tupo Manzese leo na pengine mipango ile ya kuanza utekelezaji wa mradi, na tupo kwenye eneo rasmi ambalo mradi utaanza, pengine mipango ipoje?
Yes, yeah. Yes. Yes. Mipango iko vizuri. Kama ambavyo umeona Jumapili ya leo tumeanza na ibada na shukurani na kutoa sadaka. Kama wacha Mungu tunajua namna ili mambo yafanyike kuna taratibu. Ndio maana unaweza ukaona leo imekuwa siku ya sadaka. Sadaka, sadaka, na sadaka zitaendelea nyingi kwa maana ya kugusa maisha ya watu pia. Lakini kama project imeanza sadaka katika madhabahu ya Jehova ambayo ndio msingi kama Wakristo. Umeona, lakini pia tunaendeleza na sadaka katika kugusa maisha ya watu. Lakini kikubwa lazima ujue mahali unapotakiwa kutoa sadaka. Unatoa sadaka mahali ambapo ndipo unapoanza project ya kwanza. Ina maana ndipo unapoanza kuvunja ile nini, sijui nini, sijui nitumie lugha gani. Au sio?
Ukisikia ukisema hawajaenda kwa waganga.
Hawajaenda kwa waganga, wamekuja kwa Mungu kwamba Mungu, tunataka tuanze na wewe. Na Biblia inasema kazi yoyote alianzisha Mungu ataikamilisha. Ndio maana ya hiyo yote. So wamekuja Manzese, tunamshukuru, tumekuwa na ibada njema na kazi nzuri, na tunatarajia mambo makubwa yaweze kufanyika katika mji wetu wa Manzese. Nitasema kwa nini tuanze Manzese? Ni kwa sababu Manzese ni mji wenye fursa. Ulijulikana kwa mambo mabaya, kwa sababu mtu anasema Manzese bwana iko chini, Manzese sio watu wameisikia, hawajai kuja Manzese. Mtu yote mwenye akili sawa sawa akija Manzese anaona fursa. Mimi binafsi nimeona fursa sana Manzese na nimependa, na mimi ni mwana Manzese na najivunia kuwa Manzese. Lakini pia ndugu zetu, marafiki zetu, bosi wangu alipokuja akakubaliana na kile nilichokiona Manzese. Mimi ni mkurugenzi mkuu hapa wa duka la nyumba, lakini kumbuka wakati mwingine siwezi kufanya kitu, wao wana uzoefu tayari wa kazi hizo, mpaka wakuelewe na waelewe unachokiona. Kile nilichokiona Manzese na wao pia wakakiona. Manzese ni mji wa kibiashara kwa sababu una population kubwa sana ya watu. Lakini pia ukiangalia kibiashara, soko la Ubungo ndo lile. Sawa sawa. Litakuwa na watu wengi sana, ina maana kuna watu watakuwa wanatoka nje ya nchi wanakuja Ubungo kibiashara, wanalala wapi? Waende kulala Kariakoo. Masoko yaliyoko na hoteli zilizoko hapa ni chache, si ndio? Lakini kumbuka stendi kubwa iko Magufuli kule mbali. Stendi inayofuata kutoka Magufuli nyingine kubwa ambako yanakaa mabasi yote ni hapa Manzese. Wewe unafahamu Shekilango. Kwa hiyo yani watu wote wanakuja wanalala hapa ndio waweze kufika haraka kwenye basi na waweze kusafiri. So Manzese ni mji wa kimkakati biashara. Kwa tutaanza hapo ili kwamba yeyote tutakayemuuzia nyumba asifikirie kuishi tu. Tunataka tumjengee hali ya kusema unanunua nyumba, uanze kuwa mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba, alafu uende kuendelea na shughuli zako, nyumba yako ikuingizie pesa. Sisi tunachotaka ni kwamba ununue nyumba na uifanyie biashara, ina maana Airbnb. Unakuwa na nyumba yako pale, sisi kazi yetu tuta manage, si ndio? Sio. Kazi yetu sisi itakuwa ni kumanage, kukusaidia nyumba yako ikuingizie pesa wewe. Na by the way, leo nilikuwa naongea na mtu mmoja akanipigia simu mpaka inabidi watu waanze kuja kanisani kwa ajili ya duka la nyumba. Akaniambia sasa inakuja, nikamwambia sasa sikiliza, unaweza ukanunua nyumba ukalipia hata nusu, ile nyumba ikaanza kukuletea pesa kwa sababu umeanza kukodisha. Kwa nini? Tumekuletea nyumba kwenye eneo strategically la biashara. Kwa utaanza kuingiza watu hata kabla hujamaliza deni lako. So inaanza kujilipa yenyewe. Jamani, sio kwamba sisi ni watu wema. Sisi ni watu wema, tunafikiria vizuri. Karibu sio.
Mradi huu pengine tumalizie kwako, pengine mradi huu unakwenda kuanza na utachukua muda gani kukamilika kwa hapa Manzese?
Yeah. Sasa taratibu za ujenzi. Taratibu za ujenzi sio mimi. Naomba sasa nipeleke kwa wewe, ulikuwepo juzi ambapo nilikuwa naongea kwamba sasa nilipo nimezungukwa na wataalamu wa mambo hayo.
Partners, yeah.
Nisiwe najiongelesha kila kitu, nitaharibu.
Basi mtaalamu atuambie pengine muda wa mradi utakavyokwenda.
Amen. Yeah.
Asante sana. Mimi naitwa Mwaura Amidi, chairman. Sijui chairman kwa Kiswahili mwenyekiti wa Finsco pale headquarters.
Mwenyekiti wetu wa Finsco Worldwide.
Tuko headquarters zetu ziko Nairobi. Tuko na ofisi sasa, tumefungua ofisi official hapa na mkurugenzi wetu mkuu mwenyewe ni Christina Shusho. Tuko na ingine pale mji wa USA, mahali kunaitwa Atlanta, Georgia. Na sasa hii mji kwanza leo tumeanza na maombi na tumeshukuru sana. Na sisi kama kampuni kutoka Nairobi na ile direction yangu tumekuja hapa na directors wangu hapa ama wakurugenzi wengine. Tumekuja, kitu ya kwanza ni Ni kushiriki neno la Mungu. Na hii mambo ya neno la Mungu, kwanza kitu ya kwanza tukaona ni muhimu. Kuna joto kali sana. Sisi kana sometimes kana Nairobi. Kitu ya kwanza tumejitolea sisi kujitolea generator ya kanisa. Hapa kutakuwa na generator ya kanisa tumejitolea. Pia all the AC zenye ziko huko hapa kanisani, ile AC zote zitakuwa zinatumika hapa kanisani. So tumejitolea such that next time ama wakati mwingine mtu anapo shiriki kanisani, at least kuna ile hewa safi, sio tu kupuliza kupuliza kupuliza. Tumepuliza ya kutosha leo, tukasema sasa fanya kazi ya Mungu. Na hiyo sio hiyo tu peke yake. Tuliongea na mtumishi wa Mungu hapa akatuambia nini nyingine kuna nataka kuenesha neno la Mungu kwa umbali na kwa umbali na kwa umbali. Kuna mikutano ambayo inakuja inahitaji vyombo. Leo sasa sisi tumechangisha milioni 25.
Unaona milioni milioni zilikuwa ni nyingi.
Milioni 25 ya mambo ya vyombo za kanisa.
Milioni 25.
Na hiyo si peke yake. Tutaendelea na kushikilia neno la Mungu. Ngoja nikwambie, ukishikilia Mungu hatakuachilia. Ukimwachilia atakuachilia. So sasa sisi leo tunataka kuanza na project yetu ya kwanza. Christina wakati amekuja Kenya tunampenda sana. Tunampenda sana Christina. Sisi tunapenda wa Tanzania. Hata ukiona next to me here niko na ndugu yangu hapa Madonga mtu kazi.
Nimesikia sana.
Sasa tunampenda kwanza, mimi nampenda sana, mimi ni fan wake mkubwa sana.
Tukazungumza naye.
Ila tu ni kudhirita na tudhirita kila saa, atagonga mtu mzike hewa. So una shida. Sasa leo nilikuwa nataka kunyambia hiyo hewa nasemaga ni gani. So wenyewe tunataka kuanza project yetu hapa Manzese. Because Christina alisema kama tunataka kuanza, tutaanza Manzese. Kazi za kwanza ya wana Manzese wenyewe wa Tanzania. Hatuta import wafanyikazi kutoka Nairobi ama United States of America ama wapi. Wafanyikazi wa hizi manyumba ni hapa hapa.
Wa Tanzania
Tunaanza na nyumba 144 ya kwanza hapa.
140.
Na hiyo itapatia vijana zaidi ama itapatia watu zaidi ya 200. Hiyo ni ya kwanza tu. Tutaendelea hivi because plan yetu ni katika miaka 10, ili Mungu atusaidie tuwe na nyumba zaidi ya 10,000 kuendelea. Na nyumba 10,000 ni kazi zinaweza kupatia watu zaidi ya 5,000 ama more, even inaweza kuwa hata more, hata 50,000 kazi yenye inaweza creatiwa na ile nyumba 10,000, because ukiangalia nyumba moja inajengwa na watu 10. So ukiwa na nyumba 10,000 tunaongea about 100,000 people. So tunaongea iko na uwezo wa kupatia watu kazi zaidi ya kazi 50, 50,000, 50,000, 50,000 makazi. Pale serikali itapata taxes. Unaona? Serikali itapata taxes na hiyo tax itachukuliwa ijenge nchi. Na that is why tumekuja hapa because tumekaribishwa, tumefurahi sana. Tumefurahi sana.
Duka la nyumba ni fursa kwa Watanzania wote.
Duka na nyumba ni fursa kwa Watanzania.
Fursa kwa Watanzania wote.
Tunakwenda kubadilisha maisha ya kila Mtanzania.
Yeah, kabisa kabisa kabisa.
Labda je, wewe unajisikiaje baada sasa ya kupata hawa partners wako ambao sio Watanzania, lakini mkakutana mkashare mawazo wakayapokea na mnakwenda kuanza utekelezaji?
Linatoa ajira za kutosha. Ni watu ambao nawaamini. Nimekutana nao katika majukwaa ambayo ni makubwa ya international na wakaniamini pia, lakini pia nikawa nilivyoona kazi zao nikashirikisha mawazo. Kama unavyojua nchi yetu, namshukuru sana Rais kwamba amefungua nchi yetu kiasi kwamba hata kwenda kukutana na marafiki unaweza ukawaambia karibuni kwetu, kwa sababu unajua wakija hawatakwama. Na ndivyo ilivyokuwa kwetu kwamba tulikutana nao, nilivyoona kazi zao nikasema no, kwetu tunaweza tukafanya vizuri. In fact niliwaambia kwetu tutafanya vizuri zaidi ya wao wanavyofanya. Kwa sababu gani? Wewe unafahamu rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambavyo ameiweka nchi na anakaribisha wawekezaji katika nchi hii. Na akisikia Dr. Samia akisikia mwekezaji ni kama anampokea kwa haraka, ni kama mama, ni kama anakumbatia, anaacha shughuli zingine zote, anasema tunataka watu waje wawekeze. So nilipokutana nao kwangu nilikuwa na uhuru mkubwa wa kuwaambia na wakaniamini na wakaja. Wamefanya nani study nyingi kuona na kusikia kile ninachokiongea, na hatimaye nao pia wakakubali, wakasema yes, hii kitu inaweza kufanya. Unajua ni wafanya biashara na unajua uwekezaji huo ni mkubwa, si jambo dogo. So kitu ambacho mtu unaweza ukasema uko emotional, unaweza ukaamka tu ukajifanyia. No, lazima uwe umeelewa vizuri na ujue hiki kitaleta jambo. Na tunamshukuru sana Mungu, vitu vyote vya kisheria vimefanyika kuhakikisha kwamba kampuni iko sawa, imesajiliwa, kila kitu, taratibu zote zimeenda vizuri, na tumepata msaada mkubwa sana wa serikali yetu, na tunamshukuru sana Rais pia kwa kutuwekea wepesi wa kufanya mambo haya.
Sawa, toka juzi wakati tumezindua, kuna Mtanzania atakuwa amesikia habari za duka la nyumba.
Hata mimi
Anatamani kupata zaidi hizi habari, lakini pia ajue namna pengine ya kuanza kujiunga na familia hii.
Yeah.
Utaratibu upoje?
Kwanza ofisi zetu ziko pale Samora Avenue, Holland House, Posta. Hapo ndipo zilipo ofisi zetu. Kwa mtu ambaye anataka taarifa zaidi anaweza kututembelea pale, lakini pia tunao mitandao ya kijamii Finsco Africa Tanzania, anaweza kutupata huko, anaweza kuuliza swali, lakini akitaka kutuona moja kwa moja atupate pale ofisini. Namba zetu za simu zitakuwa kila mahali, unaruhusiwa ili uulize maswali. Kuna mtu anayefikiri kwamba nyumba ziko tayari, nyumba tu ndo zimeanziwa project, na itakuja kwamba uje tunapoanza kujenga unachagua, mimi nataka nikae hapa kwenye kona, mimi nataka gorofa ya pili. Unajua kuna mtu anaona akikaa chini yani kwamba ni yeye mfanya usafi, anataka akae gorofani gorofa ya 10. Ukisema unataka mimi nataka nyumba gorofa ya 10, well and good. Kwa mapema kabisa wakati inaendelea watu watakaribishwa waje wanunue. Yeah.
Mandonga naye ni mkazi wa Manzese rasmi sasa.
Lakini
kuna jambo kidogo kidogo kabla ndugu yangu hapa aongee. Na no matter nimefurahi sana wakati naona ndugu yangu hapa Mandonga Mtu Kazi. Ukiangalia Christina wakati alikuwa anatuongelesha alisema ya kwamba anaangalia wanamuziki wengi wale ambao ni actors and all, watu wa aina hiyo hawakuangi na ile payslip. Lakini maybe wiki moja ako na pesa amepata, wiki nyingine hajapata, ingine amepata. Huyu mtu pia anaweza kupata ile mortgage, anaweza kupata ile program ya kulipa ile nyumba polepole ukimwezesha, na hakuna mtu ati haezi. No matter hata mtu kama Mandonga Mtu Kazi leo amekuja amesema nimesikia hii habari, hata mimi mwenyewe nikataka kupata hizo nyumba zapatikana namna gani. Kama mimi naweza kupata nyumba yangu ya Airbnb iwe ikinipatia pesa siku moja, hii mambo yake ya donja ya kupiga mtu anazikwa hewa itakuja kuisha.
Nguvu zimeisha kabisa.
Itakuja kuisha. So anataka ile kitu inaweza kumpatia riziki, inaitwa nini ile income kila mwezi, kila mwezi, mapato ya kila mwezi bila yeye kwenda mahali pale. Na hiyo ndio tunataka kuanza hapa Manzese. Na nafikiri Mandonga Mtu Kazi atakuwa mtu wa kwanza kuanza kazi.
Kuchelewi hii fursa mtu kazi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu na namshukuru Bwana CEO hapa, kiongozi wangu, ni shabiki wangu mkubwa akiwa yuko Kenya na mimi nilifika Kenya. Nashukuru Mungu walinipokea vizuri sana Kenya.
Japo unaendaga kwenye mikwala sana.
Kwa hiyo mikwala kwa sababu ndo kazi zangu ndio zinavyobidi ufanye mikwala ili kazi yako iweze kuwa na motisha zaidi na iweze kuuzika zaidi. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu mikwala yangu inasaidia kunijenga kisaikolojia na watu wengi, marafiki wengi. Kwa hiyo mikwala yangu imenisaidia mpaka leo niko na CEO hapa. Niko na dada yangu Christina. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu katika baraka zake, katika uongozi wote uliokuja hapa leo, katika nyumba ya ibada nimekaribishwa. Kwa hiyo baraka hii nimeifurahia sana na kusikia kuna duka ya nyumba anayo CEO. Kwa hiyo kiasi kwamba mimi sitapata tabu. Naamini kabisa. Yani wanajua kabisa ngumi zipo, lakini kuna wakati wake zitakwisha.
Kwa kwanza kabisa.
Je, utaelekea wapi? Kwa hiyo naamini kabisa kwenye duka ya nyumba itatufikisha hatua kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine. Yeah.
Sawa, nakushukuru pia.
Nashukuru sana.
That's very good. That's very good.